Umeweka kwenye video, sio kwenye picha.
Ah, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zanguni, leo tunataka tuwaletee kitu kimoja kidogo cha ajabu tofauti na mlivyozoea siku zote. Leo tunataka tuwaeleze habari za mapango haya, namna wanavyokaa mahadimu sihiri kwenye mapango kama haya. Haula yote, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa uzima mimi na nyinyi watazamaji mpaka kufika kwenye eneo hili. Ndugu zanguni, hawa viumbe huwa wanajificha humu, na Allah subhanahu wa ta'ala hakutuumba kwa lengo wao watudhuru sisi au sisi tuwadhuru wao, la hasha. Mwenyezi Mungu azza wa jalla ametuumba lengo na makusudio ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, pale aliposema katika surati Dhariyat aya ya 56 baada a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, sikupata kuumba majini na wanadamu lengo kuniabudu mimi, bimaana kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, haya maeneo mnavyoyaona na Allah cheki alivyoumba, angalia ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, namna alivyoumba ili jabari. Lakini humu mara nyingine wanakaa wale maifiritu ni wabaya, wanakaa mashayatini maeneo kama haya, lengo la kuwavizia wanadamu katika kuwashughulikia na kuwatesa. Ndugu zanguni, mimi nataka niwape kilima fupi, tunajilinda vipi na hawa viumbe? Mara nyingine hufisidi amali miamala ya watu, huachanisha ndoa za watu, hufarakanisha majambo ya watu, kheri za watu. Hawa ndugu zanguni hawachoki, ila sisi huwa tunachoka katika kufanya amali na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hawa viumbe hawachoki. Ndugu zanguni, kwa ajili hiyo sisi tunatakiwa sana tumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tudumuni sana na salatu ala nabi, tukithirishe sana istighfari na tusomeni sana Qur'ani na tutoe sana sadaka. Sadaka tusitoe kwa kima wala kwa wakati wala kwa muda, tutoe nyakati zote. Allah anapoturuzuku riziki kwa uchache na kwa wingi, basi tutoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu itakuwa ni sababu kwetu sisi kutuhifadhi na hawa viumbe. Leo nataka nielezee dawa tu ndogo ya kujikinga na hawa viumbe. Jambo la kwanza nimeshatangulia kusema, tumswalie sana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, tufanyeni sana istighfari na tutoe sana sadaka na tuzidishe tilawatul Qur'ani, kusoma sana Qur'ani na qiyamul laili. Vitu hivi ukiviona kwenye macho ni vichache na vimesemwa kawaida, lakini ukivifuatilia kwa undani na kwa kina, basi itakuwa ni sababu ya Allah kukuhifadhi na hawa viumbe, na siko hawa viumbe tu, ni sababu pia ya kwenda peponi. Si kwenda peponi tu, ni sababu pia ya kufungua hata milango ya riziki. Ndugu zanguni, mara nyingine Allah hawa viumbe wanasababisha riziki mara nyingine kulegalega kwa sababu ya sisi wenyewe kuto kujimarisha katika hizo adhkari na sunna aliyotuachia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na ya mwisho nitakuacheni mjani mmoja, mjani mmoja utumieni sana kwa ajili ya kuoga, unaondosha mara nyingine vifungo vya hawa viumbe. Unaona kama pango hili na hali iliyopo inatisha kweli kweli, lakini Allah ametupa ujasiri wa kuja maeneo kama haya. Hii ni taufiki yake Allah na kudura yake Allah, na kwa sababu tumemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, ndio tumefika maeneo kama haya. Mtu wa kawaida mara nyingine unaweza usifike eneo kama hili. Ndugu zangu, chukua mjani wa kifumbasi, pendelea kuchemsha na kuoga na kujifusha mara kwa mara. Allah atakufungua katika majambo yako. Niwatakie kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.